Governor Sakaja being favored by Raila Amolo Odinga. As I told you,
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, katika vile wengi wanavyojua, nyumba ya ODM House imekuwa na vurugu, vita na vurumai. Hii ni baada ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kupata kusign MOU ambayo ni a cooperation deal between the government of William Samoei Ruto, chama chake kikiwa ni UDA, na chama chake Raila Amolo Odinga ambacho ni cha ODM. Baada ya MOU kupata kusainiwa, mambo yameonekana kuanza kuwachemkia wabunge na maseneta tofauti tofauti, huku pia magavana wakizidi kucomplain. Vita baina yake Babu Owino na chama cha ODM vilishuhudiwa. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kumshinikisha Babu Owino apate kuisupport serikali yake William Samoei Ruto, na baada yake Babu Owino kusema kana kwamba hawezi support serikali yake William Samoei Ruto, labda akiwa amesuspend his brain cells, which he cannot do. Na hii imepata kupelekea William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kupata kutengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo vitaonekana kumhujumu au kumfanya Babu Owino katika chama kile akose kuwa na umaarufu. Baada ya vita kuendelea, watu tofauti tofauti wamekuwa wakionelea William Samoei Ruto naye Raila Amolo Odinga wakipata kumpendelea gavana wa Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja apate kusimama kwa tamu ya pili hapa jijini Nairobi. Hili ni jambo ambalo limekashifiwa sana na watu tofauti tofauti, huku pia moja akiwa ni Babu Owino, na hivi ndivyo alivyosema. Tazama video hii, pia usisahau kucomment, like and subscribe.
Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mi nakaa na marking scheme tu, nakaa na marking scheme. Si kuna ajenda 10 pale? Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted, afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika, watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu.
Na pia wandani wake wakizidi kulia, Sifuna naye hakubaki nje. Hii ni baada ya akionekana kumkumbusha Raila Amolo Odinga kana kwamba chochote ambacho walipata kusaini ule mkataba wa MOU baina ya serikali ya UDA na serikali ya ODM, hatoweza kabisa kugeuka au kukosa kuhakikisha kile walichoandika katika mkataba ule kimefuatwa. Na baada hii watu tofauti tofauti wamekuwa wakishinikiza kana kwamba chama cha ODM pengine kinataka kumtoa Edwin Sifuna kama Secretary General na kumbandika mtu mwingine. Sijui maoni yako yatakuwa ni yepi kuhusiana na mambo yanayozidi kuendelea katika chama cha ODM. Ni kweli jambo linaloendelea linafaa au halifai? Naomba utupe maoni yako chini kwenye comment section. Pia usisahau kusubscribe, like, comment and share.
On Governor Sakaja being favored by Raila Amolo Odinga, as I told you that in a house, a father can love one child more than the other. But it is quite unfortunate that this child is not from our house. This is a neighbor's child. This is a neighbor's child who in 2007 was in Vijana na Kibaki, opposed Baba because he was in Kibaki's team and did not vote for Baba. Therefore, did not want Baba. In 2013, he was the chairman of TNA. Did not vote for Baba, opposed Baba, and therefore did not want Baba to be the president. In 2017, he was in Jubilee, opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Uhuru to be the president. In 2022, same thing, he was in UDA, Kenya Kwanza. He opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Ruto to be the president. So therefore, he's never wanted Baba. He wanted Kibaki, he wanted Uhuru in 2013, he wanted Uhuru again in 2017 and wanted Ruto in 2022. So this is not a person who is coming with clean hands. This is a person who does not love Baba. He's not sacrificed anything for Baba. So even going to Ethiopia, those are PR exercises. So Baba should know better his children, and he should know those who love him like myself and deeply love him. Sakaja has no future in politics because Sakaja has destroyed his own future in politics. He was given an opportunity by Nairobians to work for Nairobians. A very good opportunity that God bestowed upon him. What did he do instead? He's messed it up. There are corruption allegations everywhere, stealing money everywhere. Not even Kidero did as worse as Sakaja is doing now. Not even Sonko. Sonko at least tried. But this person really messed Nairobi. Look at Nairobi the way things are. You can't recover this. It is messed up. We have a budget of 42 billion Kenya shillings. He's collecting less than 5 billion Kenya shillings. And the collection that is collecting, nobody knows where the Nairobi money goes up to date. So what kind of a governor is that? And he's a young person like us. If he was doing better, people would not be thinking of even going for that seat, irrespective of a political party, because he's a young person. But look at now, over 20 candidates have declared that they want Nairobi gubernatorial seat in the whole country. Look at the way Nairobi is ranked. Nairobi now is ranked in number 40 out of 47. Is that the kind of a governor that we want? A governor that does not want our children to go to school? A governor that does not want our mothers and our fathers to access quality health services? A governor that keeps the city so dirty? A governor that cannot work on a simple drainage in the country, in Nairobi. When it rains only for 30 minutes, what happens at the CBD? He's doing them deliberately, and he knows that he's not going to come back. In fact, of the 20 aspirants, he will be number last in that election. I can assure you today. Narok, as a rural county, is collecting more money than Nairobi, which is a capital city, which has a budget of 42 billion Kenya shillings. What does that tell you? On-source revenue right now should be around between 20 to 22 billion. But our governor is collecting less than 5 billion. What does that tell you? And that 5 billion is also pilfered, is also stolen. So it tells you that he's not serious. Narok is defeating Nairobi. Kisii County in collection collects more than Nairobi. Nairobi is a capital city. So let the governor know that life to a man is about duty, not beauty.